Ngozi na nywele angavu, uwepesi wa kupata saratani ya ngozi, kuathirika sana na mwangaza, ndiyo uhalisia wa kuwa na ulemavu wa ngozi. Brenda Mudzimu kutoka Zimbabwe anaufahamu vyema.
I'm wearing the glasses because they help us. Like with poor eyesight, everyone with albinism got poor eyesight.
Ninavaa miwani kwa sababu zinatusaidia. Macho yetu hayaoni vizuri. Kila mmoja mwenye ulemavu wa ngozi ana shida ya macho.
So if I'm not wearing glasses, I can't even see, I can't even read, I can't even do anything.
Nisipovaa miwani, siwezi kuona wala kusoma ama kufanya chochote.
Ushirikina na dhana potovu hufanya maisha ya wanaoishi na ulemavu wa ngozi kuwa magumu barani Afrika. Baadhi ya watu huwaona kama bidhaa.
I used to hear like even some people saying, like for example, people with albinism, they cure HIV and AIDS.
Nilikuwa nikisikia watu wakisema watu wenye ulemavu wa ngozi huponya ukimwi.
So like men, they used to come to me saying, we hear that you cure HIV and AIDS.
Hivyo wanaume walikuwa wakinijia wakisema, je, tunaweza kulala nawe?
Can we just sleep with you? So it was so hurtful because what I needed is love, not for someone to just sleep with me.
Iliniumiza sana kwa sababu ninachotaka ni mapenzi, si mtu kulala tu nami.
Hakika kuna kitisho. Mauaji ya kitambiko kwa waathiriwa hutokea. Brenda na wenzake kama yeye wako hatarini mara kwa mara.
They said somebody will be very rich if you use any body part of someone with albinism.
Walisema mtu atatajirika akitumia kiungo chochote cha mtu mwenye ulemavu wa ngozi.
So it really pained me. I can't even sleep because of those things.
Inanihuzunisha sana, siwezi kulala kwa sababu ya mambo hayo. Unaishi tu kwa uoga ikiwa wewe ni zeruzeru.
You just live in fear as someone with albinism.
Na usumbufu huanza mapema. Kwa Brenda ulianza alipoenda shuleni.
I was in grade 3 at that time when a boy called me Musope and he threw a stone towards my head, into my head, and I was so bleeding.
Nilikuwa darasa la 3 wakati huo, wakati mvulana aliniita Musope na akanipiga mawe kichwani, nikatokwa na damu nyingi sana.
And there's another lady who called me and started to wash my head, and everybody was just surrounding me, and I was crying.
Msichana mmoja akaanza kuosha kichwa, watu wakawa wamenizingira huku nikilia. Ulikuwa mshtuko mkubwa wakati huo, ningali naukumbuka hadi leo.
And that is the traumatic I felt at that time, and I still think about it even right now.
Badala ya kujificha, Brenda amejitolea kupambana na dhana kuhusu hali yake. Vipi? Kwa kuanzisha shindano la urembo kwa walemavu wa ngozi nchini Zimbabwe. Mshindi wa shindano la kwanza alikuwa Sithembiso Mutukura mwenye umri wa miaka 22. Kwa mara ya kwanza hali hiyo ikafaharikiwa na kuheshimiwa.
Everybody in Africa should be educated. With albinism is something which is just lack of melanin, the pigment that makes color, and we just breathe like any other people.
Kila mtu Afrika anapaswa kuelimishwa. Uzeruzeru ni ukosefu tu wa chembechembe za rangi katika ngozi. Tunapumua sawa kama watu wengine, tunafanya vitu sawa na watu wengine.
We just do anything like any other people.
Brenda amekuwa na ujasiri wa kupambana na unyanyapaa ana kwa ana. Anachotaka ni watu wote kukubaliwa katika jamii. Labda siku moja watu wataweza kuona hatua zaidi na si ngozi yake tu.